Wa Kokoto Mpemba Tunduma mkoani Songwe amefikishwa mahakamani kwa tuhuma za kumbaka na kumpa ujauzito mtoto wake wa kufikia mwenye umri wa miaka 13 mkazi wa Kokoto mkoani Songwe. Taarifa zaidi na Samson Charles.
Akizungumza na waandishi wa habari, mkuu wa mashtaka wilaya ya Momba Simon Peles amesema kuwa mtuhumiwa huyo aliyefunguliwa kesi namba 22826 ya mwaka 2024 ya Jamhuri dhidi ya mtajwa hapo juu imeanza kusikilizwa.
Hapo alipo unapomuona hivyo ana ujauzito, lakini ujauzito huo kidogo umeleta utata. Amepewa ujauzito na babake mlezi, ambako shemeji yangu mimi ameolewa.
Mtoto amepewa ujauzito na huyu baba, wakawa wamemleta kwangu. Kwa kweli niliumia, ni katoto kadogo kenye umri wa miaka 13, sikuamini. Nikakuta ni kweli wamepima hospitali wakathibitisha kwamba kweli ana mimba. Ndio jambo linishangaza sana na nikaona huruma sana. Nikaona katumbo kamekuwa, nikawa naendelea kushangaa kwamba mtoto mdogo sana huyu amelazimishwa. Hilo jambo likanisikitisha sana sana. Tuje mahakamani, sheria ifuate mkondo wake, ili na wengine wajifunze.
Tunavyozungumza kwa sasa, binti huyu ana ujauzito wa takriban miezi 2 na wiki 1. Kwa hiyo kesi hii imefikishwa mahakamani siku ya leo, na bahati nzuri binti ameweza kutoa ushirikiano, amefika, ametoa ushahidi wake vizuri, na kesi hiyo imeahirishwa, itaendelea kusikilizwa tarehe 1 mwezi wa 8 mwaka 2024, na mshtakiwa amerudi rumande kwa kukosa wadhamini.
Katika hatua nyingine, Pelesi ametoa wito kwa jamii kutoa ushirikiano wa kutoa ushahidi pindi matukio ya ukatili yanaporipotiwa.
Natoa rai kwamba tutoe elimu kwa jamii, hasa kwa wazazi na watu wanaotuzunguka, kwanza kuwalea watoto, lakini pia kuwaasa wazazi wanaokaa na watoto, hasa hawa watoto ambao ni wa kambo, mama baba umefikia mtoto au mama amefikia watoto, tuweze kuwalea katika maadili na tujiepushe na vitendo ambavyo kimsingi vinarudisha nyuma na vinafedhesha maadili ya Kitanzania.
Mimi ni Samson Charles wa EATV.